Yesu Bwana alinitokea. Aliponitokea aliponitokea akaniambia.
Alikutokeaje Yesu na ili mtazamaji aweze kuelewa?
Asante.
Na alikuwa anaonekanaje sura? Alikuwa amevaaje?
Ndio. Bas sasa Yesu yeye aliponitokea akunitokea kama mwanadamu ambavyo unaweza ukakutana naye barabarani au unaweza ukamuona labda mtu amevaa nguo na hii na hii na hii. Hapana, ni Yesu aliponitokea hakuweza kunitokea kwa sura yake, bali alinitokea kwa njia ya sura, yaani kwa sauti, kwa njia ya sauti. Nilimuuliza kwamba Yesu, mimi humu duniani nimekukosea? Akasema hapana.
Wakati unamuuliza hayo maswali, wewe ulikuwa upoje?
Ndio.
Yaani ulikuwa katika hali gani?
Asante. Tukijaribu kusoma Ufunuo, tunakumbuka kwamba Yohana kipindi pale kune kisiwa cha Patmo, yule kipindi nanili Yesu anamwambia panda huku na uje nitakuonesha mambo ya ajabu. Yeye hakuwepo katika ulimwengu wa mwili. Alikuwepo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kipindi pale mimi naongea nao ni mwili, sikuwa katika mwili tena. Bali kilichokuwa kinazungumza ni roho kati ya yeye na mimi. Kwa hiyo mwili ulikuwa umelala kama wanadamu wanavyolala, basi kilichokuwa pale kinaongelewa ni roho. Kwa hiyo kipindi naongea naye ilikuwa ni roho. Basi sasa ile roho yangu ilikuwa inazungumza naye. Inaniambia, nilikuwa namuuliza kwamba mimi duniani nimekukosea baba yangu. Akasema hapana, hujanikosea. Nikarudia tena kwamba mimi duniani nimekukosea. Akasema hapana, hujanikosea mwanangu. Nikarudia tena kwamba humu duniani baba nimekukosea. Akasema hapana mwanangu, hujanikosea. Mpaka ilipofika mara ya saba. Ilipofika mara ya saba akaniambia hujanikosea, ila nachokitaka kwako nataka uniimbie. Ndio nachokitaka kwako tu. Nataka uniimbie, nenda ukaniimbie. Basi sasa kitu kingine tena akawa ameniambia, akaniambia kwamba mimi nataka uende ukavue watu. Nenda ukavue watu. Unajua Bwana, kama unavyoona wavuvi wanapoenda kuvua, ndipo na mimi nilivyoambiwa kwenda kuvua watu, sikuambiwa kwenda kuvua samaki. Hapana, kwamba kwenda kuvua samaki baharini au nichukue nyavu niende nikavue, hapana. Bali aliniambia nenda ukavue watu na watakuwa kwako pia faida. Yaani ni kwamba aliniambia niende nikawakomboe watu ambao walikuwa bado ni mateka, kwa sababu mimi niliwekwa huru ili kwenda kuwasaidia wengine. Basi ndo akawa ameniambia hivyo. Lakini shetani akajaribu kubishana na malaika. Wale malaika niliwaona mimi nikawa nawafahamu.
Wale malaika ulionaje?
Asante. Wale malaika mimi nilivyowaona, niliona katika pia ulimwengu wa roho. Niliwaona wamevaa vazi leupe. Mimi nilipoona wale malaika nikajificha.
Yaani wewe ulikuwa wewe nafsi yako ulivyokuwa unaiona au jinsi ulivyokuwa unajiona, ulikuwa unajionaje?
Mimi nafsi yangu nilivyokuwa najiona, ni katika ulimwengu wa roho nilikuwa najiona ni mtu tu wa kawaida. Katika ulimwengu wa roho nilikuwa najiona ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo malaika nilipowaona,
Wale malaika yani walikuwa ni weupe, walikuwa na mabawa, yani walikuwa aje?
Wale malaika walikuwa hawana mabawa, bali walikuwa wamevaa vazi leupe linang'aa. Alafu nilikuwa na ndugu yangu nilikuwa nimekaa naye. Yaani nilikuwa naisha kwamba kuna mtu nilikuwa nimekaa naye. Basi sasa nilipowaona wale malaika mimi nikajificha. Sasa nilipojificha wakasogea mpaka pale. Waliposogea mpaka pale nilipokaa wakanishika kichwa. Wakaniambia nyewe mmenijuaje? Akasema sisi tunakujua tangu ulipokuwa bado mdogo. Kwa hiyo tunakufahamu wewe. Basi akasema mnanifahamu? Akasema sisi tunakufahamu. Basi sasa baadaye nikabidi nitulie, wakakaa pale na wakakaa pale kwangu, nikawa niko nao pale tunazungumza. Lakini sasa yule ndugu yeye alipoona kundi lingine la watu, alipoona wale watu na nilipoangalia mimi wale watu nikawa siwajui. Lakini wale watu wakawa wanafanyeje? Akawa yeye anawajua. Basi shetani akawa ametokea pale.
Shetani alitokeaje? Yaani afu alikuwaje? Sura yake ilikuwa inaonekanaje?
Asante. Yule shetani alipotokea hakuonekana na mapembe, bali alikuwa anaonekana kwa taswira nyingine.
Kama ipi?
Ya taswira yani ni kama yani taswira ya roho, lakini ni kama binadamu hivi, lakini ni kama roho. Kama ushaga kuangalia muziki wa Tupatupa, pale kipindi shetani anamdanganya Tupatupa, akawa anamwambia ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, akuonesha katika taswira ya kawaida. Ile taswira ya kutisha. Alionyesha ile taswira tu ya kawaida. Ndipo yeye alipokuwa ametoka katika taswira ile ya kawaida. Akawa anamwambia huyu hajaokoka. Huyu alikuwaga anaruka madisco. Huyu anawaambia hivyo wale malaika. Anawaambia alikuwaga anaruka madisco. Huyu akawa anafanya mambo ya ajabu ajabu. Wale malaika akamwambia hivi, hata wewe useme usemeje? Sisi tunajua kwamba huyu hapa ameitwa. Najua bwana mwanadamu, umeona?
Jinsi alivyokuwa anaeleza, hakujua kwamba wale malaika au Baba mwenyewe muumba mbingu na nchi amenipa nafasi gani kwa kunitoa katika uharibifu wote wa dunia akaniweka ili kuwa katika kielelezo. Umeona? Basi nendo aliponiweka katika kielelezo akasema hivi, huyu ameitwa wala hawezi kutoka. Akasema we duniani umekuja lakini umewadanganya wanadamu, umewafunga wanadamu ufahamu, umewadanganya watu kwa njia mbalimbali, lakini huyu tunajua kwamba ameitwa na wala hawezi akafanyeje akatoka, na pesa zako sio halali. Basi alipoambiwa yale maneno akakasirika pale pale akawa ameondoka. Basi sasa malaika wakawa wanajaribu kunitokea hiyo katika ulimwengu wa roho, ananishuhudia. Wakasema tangu tulipomuona anahubiri tumejua kwamba amefanyeje, ameitwa, wala hawezi akafanyeje akatoka. Basi sasa nikaendelea hivyo, nikaendelea kuwa naendelea kumshika, wala sikuweza kumwacha, lakini usamani wake mimi nikazidi kuona na upendo wake mimi nikazidi kuona. Nataka nikuambie ndugu yangu, ukimtumikia Yesu, ukimfuata Yesu atakuepusha na mambo mbalimbali. Najua wanadamu bado hawajajua upendo wa Yesu. Bado wengine wametawaliwa na mambo ya dunia, bado wanapenda kunywa sigara, wengine wanapenda kufanya mambo ya ajabu ajabu, wakijua kwamba hayo mambo yanafanyeje ni mambo ni mazuri. Lakini anasema kwamba yule ambaye hataki kunifuata Yesu halazimishage mtu kumfuata. Lakini iwe ni hiari yako. Ndio maana aliweka njia pana na njia nyembamba. Wewe ukiona umfuate shetani, wewe nenda ukajaribikie. Lakini kama unataka kumfuata Yesu, basi wewe njoo umfuate Yesu. Kuna faida ndugu zangu, kuna faida ukimfuata Yesu. Mtu asiwadanganye kwamba kwa Yesu hakuna raha. Kwa Yesu kuna raha. Mimi nimeiona raha, lakini kwa shetani sikuona raha. So hata kama kuna madisco unawakumbatia wasichana, mnapigana nini na nini vitu mbalimbali, lakini kwa Yesu ndio kuna raha kubwa sana. Kwa sababu mimi kwa Yesu nilipomfuata Yesu, Yesu ameniketisha, amenionekania. Umeona? Na mambo mbalimbali mpaka leo amezidi kunionekania. Umeona? Lakini watu wengine wanapotea kwa sababu hawajui. Wanajua kwamba kwa shetani, ukimfuata shetani hakuna nini, hakuna nini, lakini kwa Yesu kuna faida. Mimi nilipojaribu, Yesu alipokiweka ndani mwangu, kama ukijaribu kusoma kuna Yeremia, anasema hivi, wewe usiseme wewe ni mtoto mdogo, wewe ni mtoto, wewe ni mtu mzima. Na nitaweka kila kitu ndani mwako, uende ukawakomboe wengine. Umeona? Wengine nilijaribu kuwafuata wavulana, wa mtu mbalimbali, nikajaribu kuambia mumfuate Yesu. Wakawa wananiambia kule kwa Yesu kuna chakula, kwamba kuna wali. Kama kuna wali tuje, nikamwambia kwa Yesu njooni kule, njoo kwanza upate kwanza kitu cha roho, alafu vitu vingine vitaendelea. Lakini mwingine akawa ananiambia kule kwa Yesu kuna wasichana. Kama kuna wasichana wazuri wazuri wana vimini, nikamwambia kule kwa Yesu hakuna wasichana wa aina hiyo. Wala wanapatikana kwa shetani, lakini wale wa shetani hawana faida yoyote. Wewe njoo kwa Yesu ndio utapata faida. Umeona? Basi nikajaribu kutangaza Injili. Lakini kuna ndugu mmoja mimi siwezi nikamsahau. Huyu ndugu anaitwa Ezekieli Bagira. Huyu Ezekieli Bagira na mimi sitaweza kumsahau kwa upendo wake. Hii ni historia ambayo unaweza nikaisema ndugu zangu. Unajua mtu akikutendea kitu usimsahau. Usimsahau. Ndio maana hata na Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi ili sisi tupate kuwa hai. Lakini asingekuwa Yesu mpaka leo tusingekuwepo, tungekuwa tumeisha kufa. Ila kwa upendo wa Bwana Yesu Kristo ndio maana mpaka sasa hivi bado tuko hai. Mimi siwezi nikamsahau Ezekieli. Ezekieli Bagira ndo alifanya mpaka hata nikamuona Innocent, kwa sababu ile Ezekieli tulikutana katika mambo ya huduma. Na nilipomuona tulipendana mpaka tukaja, mpaka akaja akafikia wakati wake akaja kufungua kanisa nyumbani. Lile kanisa lipolifungua mimi nilimthamini kama baba yangu, lakini mimi sijawahi kumuona baba yangu. Mpaka leo hii niko hapa ndugu zangu, bado sijawahi kumuona baba yangu. Lakini
Mama alishakuambia kwamba baba alienda?
Mama aliniambia. Aliniambia baba yako yupo, ile ni askari magereza. Ni askari magereza, lakini sasa baadaye nilipokuja kuongea naye, baadaye hatukuweza kuelewana vizuri kwa sababu yeye alikuwa ameshapata baba wengine. Alikuwa ameshapata watoto wengine, lakini yeye askari magereza. Kwa hiyo hatukunanili sana sana, akasema kwamba mimi nimeshapata mume mwingine, mke mwingine, kwa hiyo wewe sijui nini na nini na nini. Baadaye nikabidi niachane naye. Baadaye nikaja nikapata tu ufununo kwa watu wengine. Wakawa wameniambia kwamba baba yako yupo.
Wala si askari magereza. Mama ndo aliniambia. Basi baadaye nikabidi niende kumtafuta. Basi baadaye nilipoenda, lakini Ezekieli Bagira ndo alinisaidia. Alinisaidia akasema, bwana, kama baba yako yupo wewe mtafute utamuona. Basi ndo nikabidi niende kwenda kumtafuta. Basi nilipoenda nikamkuta wazee wako pale wanacheza draft. Nikamuuliza hivi, mimi hapa namtafuta mtu fulani, anaitwa Amri Ndindi. Akasema huyo mtu unaomtafuta unamjua? Nikasema huyo mtu unaomtafuta simjui, ila nimeelekezwa. Akasema sasa huyo mtu ambaye namtafuta ndio mimi. Nikasema mazungumzo ambayo nataka kuongea na mimi ni ya watu kusikiliza au ni ya faragha? Nikasema mazungumzo mimi nilikuwa naomba tungetoka tu pembeni ili tupate kuongea. Yani basi nikamuelezea, akasema mimi ni fulani na hivi na hivi na hivi na hivi. Yule mzee akanielewa. Yule mzee aliponielewa akaniambia kwamba mimi na mama yako tuliachana kwa muda mrefu sana. Lakini mimi nilikuwa najua kwamba nina mtoto ambaye yupo. Lakini sasa ukitaka ili hata na mali zangu uzipate na kila kitu ukipate, kwanza iwe ni 1 2 3. Nikamwambia kwamba haina shida. Lakini baadaye nikapiga mahesabu kwenye akili zangu. Nikasema mimi nina mama na mama ndo amenisomesha mpaka nimesoma nimemaliza kwa msaada wake. Mama amenijengea nyumba, amenisamini kwa kila kitu. Baadaye nikasema cha kufanya, kama huyu baba ni hivi na hivi, basi mimi nitabaki na baba mmoja ambaye ni Yesu. Umeona bwana? Kwa hiyo niliona kwamba nisihangaike na baba wa dunia tena. Nikaona baba yangu atakuwa ni Yesu. Na lakini nilipomkabidhi Yesu kwa baba yangu, mambo mengi nimeyaona na vitu mbalimbali baba yangu huyu amenitendea. Amenitendea mambo mbalimbali mengi sana mpaka leo. Kwanza napokwenda kufanya shughuli zangu, ananiambia pita njia hii, leo usipite hivi, leo usifanye hivi. Lakini kipindi kile nilikuwa na maneno machafu katika kinywa changu. Lakini Yesu amenibadilisha. Ukimfuata Yesu, Yesu anakubadilisha, anatoa takataka zote. Yesu alinibadilisha, nilikuwa hata sina kiburi, sina kinyongo, sina hasira, sina nini. Yesu akaniwekea vitu mbalimbali.
Unamshaurije mtazamaji kupitia shuhuda yako, kupitia mapito yako ambayo umeyapitia mpaka umeokoka?
Kwa sababu kabla sijataka kumshauri ndugu huyo, ni kwamba mimi nilikuwa ni mtu wa kudharauliwa. Mpaka namtumikia shetani nilikuwa ni mtu wa kudharauliwa. Nilikuwa ni mtu nakunywa mataputapu, nakunywa mapombe, naruka madisco, nafanya vitu vya ajabu ajabu, nafanya vitu ambavyo havimpi mtu yote utukufu. Mpaka naruka madisco, ananiambia kwamba madisco hizi ndio nyimbo zetu hizi, ruka ndio utakupa hela. Lakini kwa kumtumikia Yesu ndio kuna faida. Ila mimi nataka ni washauri ndugu zangu, vijana wenzangu, wana umri ambao wa kwangu, ambao wengine wananizidi, wengine nawazidi. Nawaambia kwamba mumfuate Yesu. Ujana huu una mwisho. Sigara zina mwisho, mabaya yana mwisho, vitu mbalimbali vya kiburi. Wengine waishakuwa na viburi lakini wameishia sehemu mbaya. Wengine walikuwa na viburi mbalimbali, wengine wameishia magerezani. Wengine walikuwa ni wagomvi, wameishia magerezani. Wengine walikuwa ni watukanaji, sasa hivi wana hali mbaya. Lakini kiburi hakimsaidii mwanadamu. Umeona? Wala magomvi hayamsaidii mwanadamu. Wala majivuno hayamsaidii mwanadamu. Bali kinachoweza kukusaidia wewe kama wewe ni kumtumikia Yesu na kukubali Bwana Yesu akakuponda, akakuponda, akakutengeneza. Kwa hiyo mimi ninachowashauri vijana wenzangu, vijana mumtumikie Yesu, muache uvuta bangi, muache ulevi, muache magomvi, muache vitu mbalimbali ambavyo vya dunia hivi vya dunia vinapita. Lakini ukimfuata Yesu ndio kuna mambo makubwa zaidi ambayo anaweza kukuandalia, kwa sababu nyakati za mwisho zinakuja. Watu watakuwa wanakupenda fedha, watu wenye majivuno, watu wasiotii wazazi wao. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wawatii wazazi. Wewe mkubwa wako anapokuambia msikilize. Kama unavyomuona Rais wa Jamhuri wa Tanzania Mama Samia, anataka utii. Umeona? Kwa hiyo ninachowashauri mwe na utii, mumsikilize, kwa sababu Biblia inasema watiwa ni mamlaka. Umeona? Kwa hiyo kama wewe ukitiwa ni mamlaka utafika sehemu ambayo ni nzuri, lakini usipotii utafika sehemu mbaya.
Sasa Anataka, kama mtazamaji anataka kuwasiliana na wewe atakupataje?
Kwa mawasiliano yangu mimi naweza nikayataja. Kwa mambo mbalimbali naweza tukashauriana. Nitaweza kuitaja. Ni 07 66 44 23 15.
Rudia tena.
07 66 44 23 15.
Natumaini mtazamaji umeweza kusikiliza kile ambacho ameweza kukizungumza kaka yetu, lakini lengo letu ni kuweza kufanya wewe mtazamaji kuweza kujifunza. Asante na karibu tena, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kufahamu mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanapostiwa katika channel hii ya Daima Kiganjani. Naitwa Isaac Kanyankole.